Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image. Uko na mimi Francis Tweve. Let's go. Tatizo la dawa za kulevya limekuwepo nchini Tanzania kwa muda mrefu tangu baada ya kumalizika kwa vita ya pili ya dunia. Aidha, liliongezeka zaidi katika miaka ya 90 na kulazimu serikali kuanzisha tume ya kuratibu na kudhibiti dawa za kulevya. Ikumbukwe tume hii ilianzisha kupitia sheria ya kuzuia biashara haramu ya dawa za kulevya namba 9 ya mwaka 1995, na tume hii ilianza rasmi kazi mwaka 1997 kwa lengo la kuratibu wadau wanaohusika na udhibiti wa matumizi ya dawa za kulevya nchini Tanzania. Ukizungumza kitu kikubwa ambacho kinarudisha uchumi wa taifa letu hasa kwenye nguvu kazi ambayo ni vijana, basi ujue ni madawa ya kulevya. Vijana wengi wamekuwa wanajiingiza katika madawa ya kulevya aidha kwa kupenda au kwa kulazimishwa au makundi rika. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinawafanya wanaingia, au wengine wanaingia kwa sababu ya tamaa tu ya kupata fedha kwa muda mfupi. Lakini bado tumeona serikali ikiendelea kupiga vita na kutengeneza mbinu mbalimbali ili kuweza kukomboa ili kundi lika la vijana. Na leo tarehe 30 mwezi wa 6 ni siku ya kuhitimisha yale maadhimisho ya kimataifa ya kupinga vita dawa za kulevya ambayo yalianza rasmi tarehe 28 yakiwa yanazinduliwa na Mheshimiwa Saidi Mtanga ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na maadhimisho haya yanakwenda kwa kauli mbiu inayosema wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Na tumeona pia jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na dawa za kulevya ndugu Aretas Lyimo naye pia amesema tukio hilo ni la muhimu hususan kwa taarifa ya kudhibiti na kupinga dawa za kulevya nchini Tanzania.